Hii position ni ya kuunite watu wetu, kuleta hawa pamoja, na mimi naomba sana watu wetu wote kwa kitengo chote yenye wako, kama wanasiasa, kama professionals, kama council of elders, kama wasee wenye wako nyumbani, kama kina mama, kama kina vijana, hata kama professionals wetu wako pahali wako, tukuje tuungane pamoja, tufanye kazi, tufanyie Ilchamus, sababu nia hii yetu yote ni kufanyia Ilchamus kazi, si kujifanyia kazi, kufanyia kuona watoto wetu na kina mama wetu wanakaa vizuri kama vile watu wengine wa nchi zingine ama eneo zingine wanakaa. So mimi nasema asanteni sana, nashukuru sana wasee kwa kuniita, waliniita na nikaitikia. Tukaongea na wasee, tukaongea na professionals, tukaongea na political leaders, tukaongea na hata professionals wa Baringo, na tukakubaliana kuwa Ilchamus wanahitaji wakuwe na mtu mwenye atakuwa na coordinate affairs ya Ilchamus through national government ama other agencies yenye itakuwa kwa manufaa yetu. Na ndio sasa wameniona na mimi nimekubali, nitatumikia Ilchamus, nitafanya kazi na viongozi wote wa Ilchamus, kama political leaders wetu, kama religious leaders, kama professionals wetu, na tutafanya, na niko na haki kuwa Ilchamus itaanza kuonekana na itainuka na watapata kenye wana faa kupata katika nchi hii. Kurudi tu kidogo, Ilchamus wamekaa kwa hii eneo kwa muda sana.
Na huyu tumesema tukiwa Ilchamus Council of Elders, ndio tumeona huyu anaweza kuwa kiongozi ya kubeba hii mzigo ya community ya Ilchamus. Sio mtu ya kwenda kupigana na serikali, sio mtu ya kuchochea mambo, sio mwanasiasa. Huyu ni mtu ambayo tumetazama kwa makini sana na tukaona ametosha. Kwa hivyo ndio tukaamua leo hii wacha tuapishe, na alafu umma wote na Kenya mzima kwa jumla wajue community ya Ilchamus wako na utaratibu wao wa kuchagua kiongozi. Kwa hivyo sisi tumefurahishwa na huyu kwa majina hii nini ya Kiingereza siwezi kutamka, kwa hiyo ni kama msemaji au mtu ya kuunganisha jamii kama kuna shida yoyote, hata pande kama watu wanagawanyika, ana uwezo kwa sababu kila mtu anaamini akieleza ya kwamba wache tuachane na hii kwa sababu ya hii, ni mtu ambayo kila mtu atakubaliana na maoni yake na watakubaliana na hata ile maneno ambayo amesimamia kutatua itafaulu.
Kama MCA hawezi kuwa spokesman, sababu kuna watu ambao wamemchagua na kuna wale ambao yeye amewashinda. Ikawa kwamba tukatafuta yule mtu ambaye ni msomi, ako ndani ya serikali na anaweza pia kuwa daraja kwa jamii zote kuungana. Ndiposa tukakuja kupata Engineer Lekariap anatosha kati ya wale wengine ambao wamewatazama. Ile mwanzo ya leo vile mliona pale hivi, kama rika lazima tupeane kwa mkono ya wazee. Lazima hata sisi kama vile wazee wamesema kwamba ni huyu, sisi kama rika tunakaa na kupeana kwamba tume accept. Kwa sababu naye mumetua mmoja wetu, sisi tunafanya nini? Tuna accept. Hata ile ya kwanza ni kwamba sisi tunabariki, tunapeana mate ya kwamba huyu ndio mmechagua, kwa hivyo yuko kwa mkono wenu. Ndipo maana mliona tumemaliza hiyo kazi kwa nyumba, tukapea wale wazee walikuwa huko nyumba ambao ni wawakilishi wa wazee, ndipo sasa tukakuja tukamleta wapi? Sasa hizi silaha ambayo tumempatia ni wazee ndio wanakuja kupeana hiyo mamlaka. Sisi sababu ni sisi ndio tunapewa, ikawa ni kwamba wazee ndio wanaenda kufanya nini? Kupeana hiyo mamlaka.